Of course naungana hapa na Niva Mbaga, mchungaji wa Simba Sports Club. Salama?
Asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Simba bingwa.
Acha bwana.
Sasa hivi ule mgeu ule tumebadilisha sasa hivi. Ile ilikuwa nasema asalamu alaikum, Bwana Yesu asifiwe sana, Yanga bingwa. Sasa hivi na sisi ile tumeingia kiroho zaidi. Ilikuwa na maana. Tulikuwa tunamwacha afu Yanga anachukua ubingwa tunambeza. Sasa hivi tumegeuza.
Kwa hiyo GSM alikuwa akizungumzia ile issue inatimia, ilikuwa na maana kubwa.
Ilikuwa na maana kubwa. Ile ilikuwa ufunguo.
Sasa na ninyi simwangalie funguo yenu.
Si ndio ufunguo nimekuja nao sasa hivi? Ni asalamu alaikum, Bwana Yesu asifiwe, Simba bingwa.
Au
Na jana mziki wa jana umeona. Huyo Dumbi afu yangu bwana, usimdharau huyu mtu ndugu yangu.
Acha bwana.
Kocha anauliza hivi, ukiona striker anagongesha miamba, huyo mtu hiyo mali ipo.
Ujue mali imo.
Jana bwana Dumbi akacheza kwa 90%. Sema tu hakuwa na bahati ya kufunga. Alafu mbaya zaidi, sisi tuna tabia ya kuhukumu wachezaji. Unamhukumu mchezaji wakati jana ndio first, ndio mechi ya kwanza ya ligi kuu.
Ya kwanza ya ligi kuu.
Na amesajiliwa kwa ajili ya ligi kuu, sio kwa ajili ya mabonanza. Amesajiliwa ligi kuu.
Kwani ngao ya jamii ilikuwa ni bonanza?
Yote haya mabonanza.
Mbona
Yule wakati anasajiliwa, yule anasajiliwa anasemaje?
mmetoa vilio sasa baada ya mechi?
Utacheza klabu bingwa pamoja na ligi ya NBC. Jana ndo kaanza mikiki mikiki. Yule atafunga sana, watu watampa msamaha.
Atagongesha miamba sana.
Vibaya atafunga sana Dumbia. Yule tuko naye na tunatamba naye Dumbia.
Kwa hiyo usimkatie tamaa mtu.
Usimkate tamaa mchezaji hata siku moja. Kwa sababu tuliona wachezaji kama kina Mayele walikuja mwanzoni wakaanza kuchanganya baadaye. Hata huyo wajuzi Okelo alikuja akachanganya baadaye. Hata wachezaji wengi ambao walikuja afu baadaye ndio wakaja kwenye. Kwa hiyo Dumbia tumpe muda, atafunga sana na watu watashangaa sana.
Hamisi Silva.
Asante sana.
Mmesikia makala huko zimeanza.
Nimesikia.
Sogeza maiki kidogo.
Daima mbele, nguvu moja. Kwa sababu na sisi tunachukua msemo wao nguvu moja. Daima mbele, nguvu moja.
Wewe umesema?
Simba nguvu moja.
Amna, ukasema salamu aleikum Simba bingwa.
Mlama. Hawa wataka wapi tena?
Hajasema nguvu moja, amesema Simba bingwa.
Wataka.
Mimi nakwambia daima mbele, nguvu moja.
Nasema hivi.
Ile nguvu moja ile ipo kwetu sisi.
Alafu Yanga
Hawa wana nguvu tatu.
Sasa hivi ile key ambayo kwa anaitumia GSM tulikuwa tunaibeza, kumbe ilikuwa na maana
Hawa wana nguvu tatu. Nikwambie kitu.
ina maana kubwa sana.
kubwa. Toka tuanze kusema kwamba asalamu alaykum, Bwana Yesu asifiwe, Simba bingwa.
Na
Mambo yamebadilika kuanzia jana.
Mlianza na kombe la Muungano, mkampigie mwenyewe.
Bwana. Sasa
Japo ngao ya jamii mmepoteana.
tumepoteana, lakini ni kwamba sasa hivi Simba Sports Club mwaka huu ni mwaka wana Simba wajitayarishe kuja kupokea ndoo. Kwanza mechi za away ukianza kuona kushinda goli mbili. Mechi za away kushinda goli mbili. Tena yenyewe Bukoba goli mbili. Simba bingwa.
Kwa hiyo hilo watu wasio na hofu nalo.
Sasa wasiwasi unakujaje? Kuna watu wana eti Dumbia eti unamkatia tamaa, eti kacheza Kagame, kaja kacheza si mechi gani, unamkatia tamaa eti Dumbia hawezi kuwa striker. Yule ndio atakuwa mfungaji bora wa ligi kuu. Hii answer iweke. Mimi nakwambia mimi jana nimeangalia vitu hivi vitatu. Mimi nakwambia jana nimeangalia vitu hivi.
Unajimaliza mchungaji.
Kitendo cha kugongesha mwamba mara ya kwanza, kitendo cha kupiga chop, chomp. Unaona? Ile goli kwa la pili unajua.
Ile ameichopu ile.
Ile goli kwa la pili. Kapiga chop. Ile chop ile ilikuwa inaenda golini unajua.
ndio maana mifano yote ya mchungaji alisema kwamba
Mimi nikasema hapa kuna mtu. Na nisikufiche. Wewe usikie bwana, nisikufiche. Huyu bwana anajua mpira huyu. Tulikuwa tunaangalia mpira jana. Jana anasema kwa jicho langu Dumbia mchezaji.
umesikia nikwambie kitu?
Huyu hapa. Huyu hapa sema.
Na ndio maana nikwambie kitu. Nisikize nikwambie kitu.
Huyu ni mtu wa mpira.
Huyu amekupaka mafuta kwa mgongo wa chupa.
Huyu mtu wa mpira.
Nisikize nikwambie kitu.
Wewe sema jana uliposema.
Nisikize nikwambie kitu. Ndio maana mifano yote ya huyu amewatolea kwa wachezaji wa Yanga. Alikuja Mayele, alikuja Okelo, hana mfano wa kutoka Simba.
Simba.
Yaani Simba mchezaji akijaga gari likiwaka ndio limewaka.
Kwa hiyo kina Jobe wale sijui nani alipokuja.
Gari yule Dumbia mpaka asukumwe, maisha ya dao ukisukumwa huwezi kuishi. Lakini Dumbia sasa tulimuona hapa alikuja Miquissone, Morrison, Kagere, Chama.
Of course, nakumbuka.
Umsubiri mechi mbili Chama, umsubiri mechi mbili Kagere.
Uongo.
Uongo huo, uongo. Lakini Dumbia hapa na goli anagongesha mwamba. Ndio maana kwa milingoti ile mitatu. Ukigongesha wewe sio goli.
Sio.
Sasa yeye Dumbia anagonga hapa. Mtu mrefu lakini anagongesha mwamba mdogo. Utamuonea huruma Dumbia akipiga kichwa.
Sawa.
Anaweza akafa.
Hamisi Silva of course yupo hapa na ndiye ambaye atahusika katika upande wa Young Africa kuwatetea ndugu zake.
Unaweza kusema huyu anaumwa.
Mchungaji wa Simba ameanza.